Cha Ndondokela, timu yenyewe haijasajili mchezaji hata mmoja wa kimataifa.
Hujaumia mbavu.
Unajisifia.
Hujaumia shingo kweli?
Nimeumia na nini mpira yenyewe?
Nahisi ile goli lilivyofungwa nayo ulipinda hivi. Maana ile goli ilikuwa balaa.
Bahati
Wewe unachoteseka ni nini?
Eh? Mimi siteseki, lakini sasa nakasirika mnavyoshangilia matokeo.
Umeona wewe ulivyo?
Na hizi ndo aina.
Nani kashangilia matokeo?
Ngoja nikwambie, hizi ndo aina ambazo mkicheza nazo timu yenu mnaifanya kama Man City.
Nani kashangilia?
Mkikutana na kina Mbangula ndo mnarudi, akili zenu zinarudi kwenye utimamu.
Haya, nani kashangilia ushindi?
Ulikuwa unaongea nini hapo? Umeongea Kamara na bilioni 7.
Kwa hiyo kaka umeumia. Ukimwona Kamara yote mteke, ukimwona Kamara popote mteke, unakuwa tajiri kaka. Ile bilioni 7 inatembea. Yaani popote ukimwona Kamara amezubaa zubaa, mteke.
Hawa ni watu ambao kwenye mechi 3 4 wanaongea, lakini zikishaenda kwenye 7 8 9 hawa ndo wanarudi kwenye mfumo, rudisha Mgunda kwenye timu, sijui nani arudi katikati. Saa hizi huyu Debora, mark my word, mark my word, huyu Debora wanaomsifia sasa hivi Akikutana kina Jumanne Elfadhili.
Debora. Huyu ni mchanga wa kibosho. Huyu ni mchaga wa kibosho.
Nyo. Mchanga hiyo, mchanga hiyo umesikia?
Huyu ni mchaga wa kibosho. Hawezi kuita Dibra. Sema Dibra.
Debora Fernandez.
Sema Dibra.
Debora Fernandez.
Basi Wachaga ndivyo walivyo.
Sasa kama mtu amepewa jina la wazazi wake Debora.
Anaitwa Dibra Fernando Mavambo.
Fuatilia mahojiano yake kwenye timu yake ya zamani.
Kwa hiyo unaumia. Kwa hiyo unateseka.
Anaanza kwa kujitambulisha, anasema ni Debora Fernandez. Anakuja mshomvi wa Kariakoo huko sijui muuza boda boda, anakwambia ni Dibra. Dibra ya wapi?
Sasa wewe unacholia ni nini? Kwa nini unalia?
Wewe kwa nini unabadilisha majina ya watu?
Ndio Dibra Fernando Mavambo. Alafu ukisema Dibra Fernando unasema radhi Allahu anhu. Sema hivyo. Ah, wewe Mkristo hujui chochote.
Mchezaji, ngoja nikwambie kei. Yule aina ya mechi ambazo amekutana nazo kwa kiwango alichokionyesha.
Kwanza subiri.
Yaani huyu Dibra Fernandez ni Fabrice Luamba Ngoma akienda Zanzibar.
Subiri, subiri. Umetamka vizuri. Ah, subiri.
Akienda Zanzibar anakuwa kama vinga mtupu akirudi kwenye ligi.
Umetamka vizuri. Umetamka vizuri. Ukishasema Dibra Fernando Radhi Allahu anhu, yani radhi ziwe juu yake.
Si umeniforce? Unajua, Mpumbavu unaenda naye hivyo hivyo. Yaani wewe umelazimisha mimi niseme Dibra. Kama ulilazimishwa ukaamini striker kweli haruki na ukawa unaamini kweli haruki.
Eh, haruki.
Sasa unashangaa nini mimi kwenda?
Anaweka, na leo kaweka tu.
Na leo hajaruka.
Kaweka wapi? Yaani mtu nafasi 6 kafunga moja.
Ameweka tu. Wa.
Yaani huu ni muda ambao ningekutegemea saa hizi unamsifia hata Mashaka yule.
Wa. Wa.
Unakaa unamuongelea mchezaji ambaye kaweka wapi ndondokela ile bwana?
Wa. Amefunga.
Ndondokela anaweza Anaweza kafunga goli la namna ile kwa Diarra.
Kwa hiyo umeteseka. Sasa mbona Unajua sisi tunatesa watu wengi. Kaka, hii ni trailer, mechi bado mtateseka sana. Wewe huyu katoroka kazini. Jumapili wanaingiaga kazini kwa bisha, kataa, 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 kataa. Jumapili wanaingiaga kazini. Katoroka kazini, kamenipigia simu. Oh, umekaa upande gani? Nije na mimi nimuone. Wa. Nikamwambia sikiliza.
Ali, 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 Ali.
Njoo. Wa. Sasa anaumia.
Yanga tunarudi. Sikia Ali nikwambie, achana na huyu anaongea.
Nisikilize. Sasa leo anacheza, wamecheza nyuma mwiko.
Kama alikuwa anafungwa na walikuwa na Jobe na alikuwa anaongea.
Hey, wewe Jobe ni mtu.
Utashangaa leo kutokuongea.
Jobe alikuwa mchezaji na wewe na vipi? Jobe alikuwa mchezaji.
Umemshangilia kesho.
Jobe.
Jobe.
Mimi.
Ulisema Jobe kasajiliwa jicho la Kisugu. Leo unasema Jobe.
Waambie hivi.
Mimi Jobe hapana kwa Sisi tumefunga 7.
Vitali mpiga chuma 6. Tumepiga ule chuma 6 wakiwa furu.
Nisikilize.
Sio kwa sababu wako furu.
Sikiliza.
Waambieni wajue.
Usinikumbushe vitu vya ajabu ajabu.
Ali, hawa Simba.